Bondia mkongwe nchini Stam Kessy amepinga matokeo ya pambano lake la ngumi dhidi ya Twaha Kiduku kutoka Morogoro baada ya kurukia na kuvunja meza ya majaji wa Shirikisho la Ngumi za Kulipwa nchini TPBC na kusababisha vurugu. Tukio hilo lilitokea kwenye ukumbi wa Vijana Social Kinondoni wakati wa mapambano ya ngumi za kulipwa ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Dalili za kupinga matokeo hayo zilionekana wakati MC akitangaza matokeo hayo, huku bondia huyo akiwa ameshikwa na mwamuzi wa pambano hilo Modest Rashid na kuonekana akitoa ishara za kutokubaliana na matokeo yaliyokuwa yametangazwa.
Mshindi kwa majaji watatu ni Twa.
Baada ya bondia Kiduku kutangazwa mshindi, Stam Kessy aliondoka pamoja na mdhamini wa pambano hilo Juma Ndabile wa kampuni ya Advanced Security kuelekea kwenye meza ya majaji ambao walikuwa chini ya rais wa TPBC Chaurembo Palasa, na ghafla bondia huyo alirukia meza hiyo kwa miguu miwili na kuivunja. Hata hivyo, ilisababisha vurugu zilizodumu kwa dakika 20, huku mwamuzi na kiongozi wa TPBC Kulwa Makaranga akiibiwa simu yake aina ya Tecno. Viongozi wa TPBC waligoma kuendelea na pambano hilo, huku daktari akiingia mitini kuhofia usalama wake kutokana na vurugu hizo. Baada ya hapo, bondia huyo na kundi lake kutoka Manzese waliingia mitaani baada ya polisi kuingia ukumbini hapo.
Lakini unakataa matokeo kwa makusudi. Tutamchukulia hatua Stam Kessy kama TPBC. Kwa hiyo hatua zingine labda anaweza kuchukua promoter, lakini sisi kama chama tutamchukulia hatua Stam. Na nakwambieni, ngumi bila hawa kina Ikerege ngumi haziwezi kuendelea. Mnamkatisha mtu tamaa. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Mngelikuwa mnamzuia mwenzenu asifanye vurugu, lakini mnamwacha. Chonde chonde, ngumi sasa ndo zinaelekea shimoni. Hivyo mnavyofanya, hii ni ajira watu wanaitegemea kwa maisha.